Ni matumaini yangu u buheri wa afya mwanamichezo popote ulipo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Manchester United imepoteza michezo 21 kwenye mashindano yote kwa mwaka 2023. Ni mwaka 1930 walipopoteza michezo 28 na mwaka 1972 walipopoteza michezo 25 na mwaka 1921 walipopoteza michezo 24. Ndio miaka pekee waliopoteza michezo mingi zaidi kwa mwaka. Na klabu ya Nottingham Forest sasa imeshinda michezo mfululizo ya ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Januari 2023. Hata hivyo, walikuwa wameshinda mchezo mmoja tu kati ya 14 iliyopita kabla ya ushindi wao huo dhidi ya Manchester United. Na kufuatia kipigo hicho cha Nottingham Forest kwa Manchester United kilikatisha ule msururu wa kiushindi kwa mashetani hao wekundu wa kwenda michezo 11 wakishinda dhidi ya Nottingham Forest kwenye mashindano yote. Na pia ni kwa mara ya kwanza wanapoteza mchezo wao wa mwisho kwenye kumaliza mwaka ambao ni wa ligi kuu Premier League tangu wafanye hivyo mwaka 2011 walipochapwa 2-3 na Blackburn Rovers. Vilevile Manchester United imepoteza michezo mingi 9 katika michezo yao 20 ya ufunguzi ligi kuu kimsimu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 1989-90. Vipigo vyao 9 kwenye ligi kuu mpaka sasa ni vingi na idadi sawa na michezo waliyopoteza katika msimu mzima wa 2022-23. Pia Anthony Elanga amehusika katika magoli 4 kwenye michezo yake mitatu iliyopita ya ligi kuu Premier League, akifunga goli moja akipiga asisti 3, huku pia akihusika katika magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yeyote wa Nottingham Forest msimu huu, akihusika kwenye magoli 10, akifunga magoli 4, akipiga asisti 6. Na hii ni kwa mara ya kwanza klabu ya Arsenal kupoteza mchezo wa Premier League ambao walitangulia kufunga goli la ufunguzi kwenye mchezo tangu siku ya mwaka mpya mwaka 2022 dhidi ya Manchester City, ambapo Saka kwenye michezo yote miwili dhidi ya Manchester City na Fulham alitanguliza klabu yake kigoli, yaani 1-0, na baadaye klabu yake ikapoteza. Pia kipigo hicho dhidi ya Fulham kiliukatisha ule msururu wa washika mtutu hao wa London wa kwenda michezo 48 ya ligi kuu bila kupoteza pale wanapoongoza kwa goli 1-0, ambapo walikuwa na namba hizi kabla ya kupoteza mchezo huo dhidi ya Fulham. Walikuwa wameshinda michezo 42 na kudraw michezo 6. Na Arsenal pia wamepoteza michezo yao miwili ya ufunguzi kati ya 18 kwenye Premier League msimu huu, wakishinda michezo 12 na kudraw michezo 4. Pia Arsenal imepoteza michezo yao yote miwili iliyopita ikiwa ni kwa mara ya pili tangu mwanzoni mwa msimu uliopita. Washika mtutu hao wa London wakichapwa michezo mfululizo katika ligi kuu, wakifanya hivyo pia mwezi Mei 2023. Fulham nao walishinda mchezo wao wa Premier League ambao wametokea nyuma kwa mara ya kwanza tangu mwezi Oktoba 2022 dhidi ya Leeds, wakikatisha ule msururu wao mbovu wa kwenda michezo 26 bila ushindi pale wanapotanguliwa kwenye shindano hilo la ligi kuu, wakidraw michezo 4 wakipoteza michezo 22, lakini dhidi ya Arsenal wakaukata ukame huo wa kupoteza wanapotanguliwa. Na vile vile Fulham wakiukatisha msururu wao wa kwenda michezo 11 bila ushindi dhidi ya Arsenal kwenye Premier League baada ya kudraw michezo 3 na kupoteza michezo 8. Ushindi wao huo ukiwa ni wa kwanza kwao katika ligi dhidi ya washika mtutu hao tangu Januari 2012 waliposhinda 2-1 katika mchezo huo. Na Spurs pia imefunga goli katika kila mchezo kwenye michezo yake 32 iliyopita ya Premier League tangu wapoteze 1-0 dhidi ya Wolves mwezi Machi 2023. Msururu wao mrefu unaoendelea katika shindano hilo Hata hivyo, ni vilabu vitatu pekee vilivyo na msururu mrefu zaidi kwenye ligi kuu Premier League ambavyo ni Arsenal wakifanya hivyo mara 55, Liverpool na Manchester City wote wakifanya hivyo mara 36. Pia ushindi wa Spurs dhidi ya Bournemouth ulikuwa wa kwanza kwao kuelekea kuukaribisha mwaka mpya tangu washinde 2-0 dhidi ya Newcastle mwaka 2005. Hata hivyo, Spurs ilishindwa kushinda mchezo wao wa mwisho kwenye kumaliza mwaka katika kila mwaka kwenye miaka yao mitano iliyopita, lakini dhidi ya Bournemouth wakifuta mkosi huo, na ni ushindi wao wa kwanza kabisa baada ya masaibu hayo tangu 2017 waliposhinda 5-2 dhidi ya Southampton kwenye mchezo huo wa mwisho kumaliza mwaka. Na vile vile mshambuliaji Richarlison sasa amefunga magoli matano kwenye michezo yake mitano iliyopita ya Premier League akiwa na Spurs baada ya kufunga mara mbili kwenye michezo 39 ya kwanza na klabu hiyo kwenye shindano hilo. Spurs pia wameshinda katika kila mchezo kwenye michezo yao mitano iliyopita ya ligi kuu Premier League pale Richarlison anapofunga goli, huku pia kipigo chao pekee pale alipofunga goli kikija dhidi ya Liverpool mwezi Aprili 2023. Liverpool sasa haijapoteza michezo 28 mfululizo ya dimba la nyumbani kwenye Premier League dhidi ya Newcastle, wakifanikiwa kushinda michezo 23 wakidraw michezo mitano, wakijiunga katika orodha ya vilabu vyenye msururu mrefu wa kutokufungwa dimba la nyumbani dhidi ya mpinzani mmoja katika historia ya shindano hilo la Premier League. Chelsea naye akifanya hivyo dhidi ya Everton pia mara 28, na msururu huo wa Chelsea ukiwa bado unaendelea. Na klabu ya Newcastle imepoteza michezo mitano kati ya sita iliyopita kwenye Premier League, wakishinda mchezo mmoja tu, huku pia wakipoteza michezo mitano mfululizo ya ugenini, na kwa mara ya kwanza kabisa tangu wafanye hivyo tena mwezi Januari 2021. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.